Mheshimiwa Chikota, Mheshimiwa Festo Sanga, Mheshimiwa Bulaya.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia hoja iliyopo mezani kwetu ambayo ni bajeti kuu ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nianze kwa kumpongeza rais wetu kwa kazi nzuri ambayo anaifanya, lakini kwa maelekezo ambayo ameyatoa wakati wa uandaaji wa bajeti hii na kuja na bajeti ambayo inajibu hoja za wananchi wetu. Nampongeza sana. Lakini kipekee nimpongeze kakaangu Dr. Mwigulu Nchemba kwa kazi nzuri anayoifanya, pamoja na kakaangu Hamadi Hassan Chande kwa kazi nzuri ambayo anaifanya, lakini pamoja na katibu mkuu na mlipaji mkuu wa serikali pamoja na watendaji wa Wizara ya Fedha na Mipango kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea kuifanya. Mheshimiwa Naibu Spika, nitaanza mchango wangu kwa sekta ya korosho na nianze kwa kuipongeza serikali kwa mambo matatu ambayo imefanya hivi karibuni. Kwanza, usambazaji wa pembejeo bure kwa wakulima wa korosho. Hiyo naipongeza serikali yangu. Lakini la pili, kwa kuondoa ushuru wa forodha kwa vifungashio. Hii itarahisisha kwanza kwa wabanguaji, lakini kwa ufungashaji wa korosho kwa mwaka huu hatutakuwa na changamoto ya vifungashio. Lakini pamoja na hayo, nipongeze kitu kikubwa ambacho kimefanyika ni swala la kurejesha 50% ya export levy kwenda kwenye korosho tena. Mtakumbuka mwaka 2017-18 hiki kitu kiliondolewa na sasa hivi hiki kitu kimerejeshwa. Hongereni sana. Sasa mimi Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye export levy nina mambo ya kushauri. Kwanza, hii export levy hapo awali ilikuwa 65%, na kwamba ilikuwa 65% inachukuliwa na mfuko wa kuendeleza zao la korosho na 35 inachukuliwa na mfuko mkuu wa serikali. Sasa hivi imekuwa 50 kwa 50. 50% mfuko inakwenda kwenye mfuko ADF, mfuko wa kuendeleza kilimo, lakini 50% inaenda kwenye mfuko mkuu wa serikali. Naomba nishauri kwamba fedha hizi ziende bodi ya korosho ikaendeleze korosho. Mheshimiwa Naibu Spika, korosho inahitaji gharama kubwa, kunahitajika utafiti, kunahitajika pembejeo, kunahitajika maafisa ugani, kunahitajika maelekezo kwa wakulima. Tuna mpango mpya wa block farming kwenye korosho. Kwa fedha hizi zisibaki kapukuu, fedha hizi zibaki bodi ya korosho ili ikaendeleze zao la korosho. Na kama kuna mahitajio basi ya kiasi cha fedha hizi kupelekwa ADF, basi turudi kwenye formula ya awali, twende 65 ili 15 iende ADF, 50 iende bodi ya korosho. Huo ndio ushauri wangu, na kwa serikali yangu sikivu naona hili litafanyiwa kazi kwa manufaa ya kuendeleza zao zetu la korosho. Mheshimiwa Naibu Spika, ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inasema itapofika 2025 uzalishaji wa korosho uwe tumezalisha kwa tani 700,000. Mwaka huu tuna tani 240,000. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kufanya. Tukiwekeza fedha nyingi kwenye korosho, basi malengo haya yatafanikiwa. Lakini la pili kuhusu korosho ni swala la viwanda 12 vile vya ubanguaji wa korosho. Mheshimiwa Naibu Spika, naishauri serikali kuchukua maamuzi magumu. Wale wanunuzi ya vile viwanda hawana mpango wa kuvifufua tena. Vile viwanda walipewa kwa bei ya chini sana, si zaidi ya milioni 55, na wao wanageuza kuwa maghala sasa hivi. Ni muda mwafaka sasa hivi kwa sababu wameshapata faida na faida nyingi. Ni muda mwafaka wa kufanya maamuzi magumu, viwanda vile virejeshwe serikalini, zipewe taasisi zetu. Wanaweza kupewa bodi ya korosho, wanaweza kupewa halmashauri, wanaweza kupewa vyama vikuu vya ushirika. Tuna TANECU na MAMCU Mtwara, wanaweza kuviendesha hivi viwanda ili ubanguaji wa korosho uweze kubanguliwa. Wenzetu Msumbiji wanatuzidi sasa hivi kwenye ubanguaji. Sisi bado kiwango chetu cha ubanguaji ni kidogo sana, na korosho iliyobanguliwa thamani yake ni kubwa sana kwenye soko la dunia. Kwa hiyo naomba tufanye maamuzi magumu, viwanda hivi virejeshwe, na wale wanunuzi hawana mpango nao wa kuendeleza, wanafanya magodown na hawana mpango wa kubangua korosho. Mheshimiwa Naibu Spika, mchango wangu mwingine ni kuhusu nafasi ya kitengo cha wakaguzi wa ndani. Kwenye hotuba ya waziri amesema vizuri kwamba Tunataka kurejesha udhibiti wa fedha za umma na nidhamu ya fedha za umma. Na amesema atafanya maboresho makubwa sana kwenye nafasi ya Internal Auditor General, na anasema atampa voti maalum, na amesema atamuongezea watumishi na vitendea kazi. Hili swala la kupongeza sana, kwa sababu tukiimarisha ukaguzi wa ndani tutafanya udhibiti wa fedha katika taasisi zetu. Lakini hapa ninashauri mambo yafuatayo. Kwanza, sio swala tu kwa kuongeza rasilimali fedha, tupate wakaguzi wa ndani waadilifu. Tusipofanya hivyo, ripoti ya ukaguzi inakuwa ni biashara. Mkaguzi anakwenda kukagua pale, hoja kwake ni biashara. Anamwonyesha mkuu wa kidara au mkuu wa kitengo kwamba kuna hoja hii kwako, unatoa ngapi ili tuifute. Kwa hiyo lazima tuwe na wakaguzi wa ndani ambao wana maadili ya kutosha, wakaguzi wa ndani ambao wana uzalendo, wakaguzi wa ndani ambao wana ueledi wa kutosha. Lakini si hivyo tu, Mheshimiwa Waziri, umesema kwamba taarifa za ukaguzi wa ndani ziwe shadi na viongozi wa juu ili kutoa udhibiti. Kwa mfano, umesema taarifa za halmashauri apewe Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Hapo nashauri zisiishie kwa mkuu wa wilaya, kwa sababu mkuu wa wilaya anashiriki kwenye baraza la madiwani na kila baada ya miezi mitatu taarifa ya internal auditor inapelekwa pale. Naomba taarifa hizi zipelekwe kwenye RS, kule mkuu wa mkoa na RAS watapanga mekanizmu ya kufuatiliaji. Lakini vile vile zile za RS ziende kwa katibu mkuu TAMISEMI, zishishie kwa pale kwa RC. Mheshimiwa Naibu Spika, hoja yangu ya tatu ni kuhusu matumizi ya bandari zetu. Tunafanya vizuri sana kwenye bandari ya Dar es Salaam, lakini bandari ya Tanga na Mtwara bado hatujatumia ipasavyo. Hatujafanya ipasavyo kwa sababu tumefanya uwekezaji mkubwa sana bandari ya Tanga na bandari ya Mtwara, lakini bado ritani yake bado ni ndogo. Nimpongeze balozi wa Tanzania nchini Malawi, ndugu yangu Polepole, ameanza vizuri. Wakati anawasilisha hati zake amesisitiza nchi ya Msumbiji kutumia bandari ya Mtwara na ushoroba wa Mtwara, na hii ndio dhana ya Mtwara Development Corridor. Kwa hiyo naomba na mabalozi wengine Southern Sudan wahakikishe kwamba bandari yetu ya Tanga inatumika ipasavyo. Congo DRC, Zambia watumie bandari ya Mtwara. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie sasa kwa kuishukuru serikali yangu kwa shughuli ambazo imefanyika wiki mbili zilizopita. Kwanza, kuna kusaini mkataba wa LNG, makubaliano ya awali ya LNG. Hiki ni kitu ambacho kilikuwa kimelala kwa muda mrefu. Nimshukuru na nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kufufua mazungumzo haya na sasa yanaenda vizuri. Ushauri wangu kwa serikali kwamba muda ni huu sasa wa kuwaelekeza wananchi wa mikoa ya Mtwara na Lindi kutumia fursa kwa uwekezaji huu mkubwa wa zaidi ya trilioni 70 ili mradi utakapoanza basi na wao wasiwe watu wa kushangaa tu, wawe na wao washiriki katika fursa hii. Lakini kwa kipekee nimpongeze Mheshimiwa Rais, alitoa maelekezo maalum siku ya kusaini ule mkataba. Alisema kwanza lazima kuwe na uwekezaji maalum au kuwe na maboresho maalum maeneo ya mradi, kwa maana ya Mtwara na Lindi, kwa maana ya upatikanaji wa huduma za jamii. Maelekezo ambayo tumepewa pale kwamba kwa ajira zisizo rasmi na rasmi kutakuwa na wafanyakazi zaidi ya 10,000 kwenye project hii ya LNG. Haitakiwi Lindi iwe kama ilivyo sasa hivi. Haitakiwi Mtwara iwe ilivyo sasa hivi. Kuwe na upatikanaji wa maji ya kutosha, umeme wa uhakika na matibabu ya uhakika, ili wageni wetu watakapofika basi waweze kukuta huduma hiyo. Lakini vile vile tulikuwa na uhusianaji sahihi wa miji 28 ikiwepo na mradi wetu mkongwe wa mradi wa Makonde. Naomba sasa hao watekelezaji wa mradi waje katika maeneo yetu ili ujenzi wa mradi uanze kujengwa katika maeneo yetu ili kuhakikisha upatikanaji wa maji katika halmashauri ya Newala, Mtwara na Nanyamba.
Mheshimiwa Chikota, kengele ya pili hiyo. Asante, asante.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi.
Kengele ya pili, asante Mheshimiwa.
Naunga mkono hoja.